Ahlan wa sahlan, mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina ni Martin Moe. Koti ama mahakama ya upeo imeweza kusema fika kuwa naibu wa rais na rais mteule William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa kulingana na sheria za uchaguzi na kulingana na katiba ya Kenya, huku ikisema fika kuwa kulingana na maushahidi ambao uliweza kuwa umeletwa mbele ya mahakama hiyo imeonyesha fika kuwa mahakama ni imeonyesha kuwa na kulingana na utafiti ambao umeweza kufanyika na kulingana na ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa kuhusiana na uchaguzi huo, ni rasmi fika kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka humu nchini iliweza kufanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na wa haki. Aidha, pia tume hiyo imeweza kukataa mapendekezo yaliyokuwa yamewekelewa ama mambo kuhusiana na waliokuwa wameweza kupinga kuchaguliwa kwa naibu wa rais na rais mteule William Ruto kwa minajili kuwa uchaguzi huo haukuwa wa huru na haki na kuwa seva za IEBC ama seva za IEBC ziliweza kuhakiwa na kuweza kubatiliza matokeo ya uchaguzi, jambo ambalo tume hiyo imeweza kukataa. Aidha, pia imeweza kusema fomu 34A hazikuweza kubadilishwa jinsi ambavyo waliokuwa wanapinga uchaguzi huo walivyokuwa wakisema. Aidha, tume hiyo pia imeweza kusema ni si kweli kwamba makamishna wane hawakuhusishwa katika shughuli nzima ya kuweza kuunganisha ama katika shughuli ya kuweza kuunganisha na kuweza kutoa matokeo na kusema ni rasmi ni kweli makamishna wane Justus Nyang'aya, huku wote ambao Justus Nyang'aya, naibu mwenyekiti Juliana Cherera, wote walihusika katika shughuli hiyo pamoja na Masit na Wanderi. Na koti hiyo pia imeweza kusema fika kuwa ni rasmi rais mteule atakuwa anaapishwa kulingana na kikatiba, na basi ni rasmi tarehe 13 naibu wa rais na rais mteule William Samoei Ruto atakuwa anaapishwa kama kuwa rais wa tano wa Jamhuri la Kenya. Basi niweze kulifuatilia kwa kuweza kuhakikisha umebonyesha subscription, ndiposa ukaweza kulike na kushare na kuendelea kupata habari hizi kwa kina na kwa utendeti.